Karibu kwenye episode ya Kibodi Pesa. Kwenye hii episode tutaenda kuzungumzia namna ya kumix mazoezi ili uwe na mwili ambao yani utakuwa ukijiangalia mwenyewe mpaka unajipenda, yani mpaka unajipenda. So for you to understand this, tuanze kumix cardio na strength. Simple. Strength and conditioning. Kuna workouts zinaitwa strength and conditioning. Na the best sport for it unaijua inaitwa CrossFit. Kuna gym inaitwa Da CrossFit. Da CrossFit, they do CrossFit. CrossFit ni strength and conditioning. Yaani maana yake unautengeneza mwili unakuwa na misuli, si ndio? Baada ya hapo unaitrain ile misuli kumove over a certain period of time through endurance, which is cardio. Cardio ni endurance na strength ni muscle, misuli. Do you get my point? Kwa mfano, au unawajuaga wa Mr. Tanzania wale mabouncer wale, ile ni traditional strength training, yani wale wamepiga chuma in a traditional way. Lakini unamjua huyu mtu anaitwa Coach Shabani, Shark Trainer, au huyu jamaa anaitwa Atrix Fitness, au huyu dada anaitwa Annie Trainer. Hao wote watatu niliowataja ni matrainer kwenye hiyo gym ya CrossFit. Unaona miili yao ilivyo, ila yani they can run, wanapinduka sarakasi, wanafanya hiki, wanafanya kile, their bodies can move. Wewe ukitaka kuwa kama Annie, ukitaka kuwa kama Shark Trainer, yani uwe mwili kibodi pesa, yani alo, yani si nikwambiaje unielewe, yani mwili uko proper, lakini also mwili una function proper. Yani usimchukulie poa manake, you understand? Yani ukija na kupanga, yani na kukimbiza na nakupanga vizuri tu. That is the beauty of strength and conditioning. Kwa hiyo hiyo tunafanyaga CrossFit, na katika video hii nitaweka link YouTube, ana video ziko free nyingi ambazo you can train. Ana challenges, 7 days challenges, 30 days challenges. Kwa hiyo kazi kwako, ushindwe wewe. Link hiyo yapo, karibu sana. Tukutane kwenye episode inayofuata. Bye.